Mnamo mwaka wa 2011, kundi maarufu la nyimbo za Injili kutoka nchini Rwanda, hapa nazungumzia Ambassador of Christ. Hili ni moja kundi maarufu liliweza kuwasili nchini Tanzania kufanya ziara katika maeneo mbalimbali, lakini katika ziara waliokuwa wakiifanya walipata ajali mbaya kweli kweli ya gari, na mwisho wa siku baadhi ya waimbaji wa kundi hili la Ambassador of Christ wakapoteza maisha na wengine wakajeruhiwa kutokana na ajali mbaya walioipata. Ukiachana na wale ambao walifariki katika ajali, yupo mtu ambaye alipata majeraha makubwa kiasi kwamba mpaka akapelekwa nchini Marekani kimatibabu, mwisho wa siku akafariki dunia. Je, ni nani huyo? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV. Na bila kupoteza muda, kundi la Ambassador lilipata ajali majira saa 2 kamili za usiku katika mkoa wa Shinyanga, ambapo ikapelekea watatu wakafariki dunia na baadhi wakawa majeruhi. Lakini majeruhi ambaye aliumia vibaya mno anafahamika kwa jina la Grace Kavara. Huyu alikuwa ni moja kati ya waimbaji bora kweli kweli wa kundi la Ambassador ambaye alivunjika mkono, na mara baada ya kuvunjika mkono wengine walikwisha kufariki dunia wakazikwa. Yeye hali yake ikawa mbaya zaidi kiasi kwamba wakaamua kumpeleka nchini Marekani katika maeneo yaitwayo Maryland kwa matibabu zaidi. Grace Kavara alipelekwa nchini Marekani, hata kundi la Ambassador of Christ waliweza kumwombea ili aende salama na kurejea salama kutokana na shida kubwa aliyokuwa ameipata katika mkono wake. Hivyo basi Grace akapelekwa Marekani, lakini mwisho siku taarifa mbalimbali zilitoka ya kuwa Grace Kavara amefariki dunia. Hakika ilikuwa ni siku ya majonzi, lakini Mungu alipanga Grace afariki kwa namna hiyo. Mtazamaji wa Best TV, yapi maoni yako kuhusiana na ajali mbaya walioipata Ambassador? Andika hapo katika sehemu ya comments. Ajali ilipatikana katika mkoa wa Shinyanga nchini Tanzania.